Wengine wanamuomba Mungu, tunaomba Mungu tuletee mvua kesho tulime tukapande. Wengine wanamuomba Mungu, Mungu tuletee mvua joto lipungue. Kwa hiyo maombi yamekuwa mengi, Mungu amekuwa anasikiliza. Kwa upande wetu inawezekana anatusikiliza zaidi, kwa sababu bado haijanyesha kubwa ya kutuvuruga hapa. Kwa hiyo naamini tutamaliza salama. Lakini kwa nini niseme kwa wageni, nataka niweke kumbukumbu sahihi. Wanaweza wakasema jamani, wameenda kwenye ukumbi ambao haujaezekwa. Celebration yake ilikuwa ifanyike tarehe 23 kwenye ukumbi wa Bomba Mbili, lakini familia ya bwana harusi mtarajiwa ilipata msiba, sherehe ikasogezwa mbele. Kwa hiyo kutokana na wenzetu kwamba wako kipindi cha kilio, ule ukumbi ambao tulikuwa tuutumie wa Bomba Mbili leo umeshindwa kufanya shughuli kwa sababu wako katika kipindi cha majilio. Nasongea kumbi zetu tatu au nne ni za karibu, kwa hiyo tukawa hatuna jinsi, tukalazimika tuje hapa hapa tufanye hii sherehe. Kwa hiyo niliona ni vizuri nikaweka kumbukumbu vizuri kusudi tukitoka hapa tujue kwa nini hali hii imetokea. Baada ya kusema haya sasa, niwakaribisheni sana na niseme tu sasa kwamba sherehe yetu imefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Haya, asante sana ninyi wangu. Naomba tupigie makofi mheshimiwa mwenyekiti. Makofi mengi mwenyekiti. Makofi mliopiga ni ya mwenyekiti wa kitongoji kule nyumbani kwako unapokaa. Makofi ya mwenyekiti wa kamati, makofi. Asante sana. Naomba tujikabidhi katika mikono ya Mungu ili tuweze kutembea salama katika jambo hili. Mimi niwaombe tusimame na Mama Shayo atatuongoza